Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Boss TV ipo mtaani inahoji mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanatarajiwa kucheza Jumapili. Mwenyeji wa mechi atakuwa ni Simba kwa Mkapa. Karibu.
Kwa jina naitwa Azla Abdalla, ni shabiki wa Simba, Simba kindakindaki yani. Naipenda yani. Mchezo wa Jumapili nauzungumzia. Yani tumejipanga. Tumejipanga yani Yanga safari hawang'oki. Tushaambia na wajiandae. Wanamjua kazi ya Baleke. Wasizungumze tu kwamba sijui kwamba tushazoea, hatukubali safari hii. Tushaambia na tutawaambia zaidi kwamba Simba ni timu kubwa. Kimataifa inajulikana, sio kwamba wao. Sisi tunachezea kimataifa dada. Kwa hiyo tunaambia Yanga wajiandae. Na wajiandae wamzungumzia Baleke kama mchezaji, yani tuseme wa kimataifa, sio mchezaji anaomjua yeye. Na safari tunamwambia Mayele ajiandae. Kwamba Inonga amuachi. Na akichoka Mayele akuhamia atamia kwa Onyango. Onyango naye tumemwambia anajiandaa. Kwa hiyo Simba tunatarajia kufunga magoli 3 safari hii. Hatumuachi, yani mwambieni kabisa ajiandae. Yani kutoka draw ni bora tufungwe, hatukubali. Tuko lazi kivyovyote vile safari hatuwezi kutoka draw. Tumeikataa draw. Sisi tunataka ni ushindi. Pointi 3 tunazitaka.
Kikosi cha jana kilichopangwa, kilichocheza na Kagera, ndio hicho hicho kitakachokuwa kimeenda kuwaua Simba siku hiyo ya Jumapili tarehe 16, na watakufa goli nyingi, sio moja kama walivyozoea, watakufa goli za kutosha.
Jina lako nani?
Jina langu mimi naitwa Tonge Tatu, tawi langu Keshimani.
Tukianza pale mbele pale tuna Jean Baleke sasa hivi. Sio kama mwanzo tu wa kikosi butu, yani mbele pale hatushambulii vizuri, hatushindi, kwa hiyo walikuwa wanatuonea sana. Hata ukiangalia kihistoria hapo nyuma hapo wametuonea sana, lakini raundi hii sina maneno mengi, yani watajionea wenyewe. Lazima tuwaumize. Yani sina maneno mengi, yani hayo tu yanatosha. Kwa kweli msimu uliopita nisiseme uongo, Yanga walituonea ndio, lakini kwa raundi hii na kikosi tulicho nacho, na hata pia ukiangalia mabadiliko ya kocha pia yanachangia, kwa sababu tumekuja kwa kasi sana na tunapoelekea hiyo dabi, naomba wajipange, wajipange. Najua watu kuwepo uwanjani kwa sababu wenyewe tu wanaogopa.
Yaani ninachotaka kusema tu Simba wajitayarishe, kama tatu zipo kwa kawaida. Akikosa AZIZI K, Mayele yupo. Akikosa Mayele, unauliza tena, kuna mtoto mmoja amerudi Mtundu, Bari Hoteli tunamuita. Unaona, nadhani wewe mwenyewe unamuelewa. Jana alikutupia goli bali kama hayupo yule. Simba na Yanga wanajuana, lakini na uhakika kabisa ile mechi lazima tushinde, sio chini ya goli 3, kwa sababu kule beki hamna.
Yohana, ni mkazi hapa Dodoma, tawi langu pale bungeni, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Ya maoni yangu ya tarehe 16 Jumapili kati ya dabi Simba na Yanga, klabu yangu ya Simba naona ni mechi ambayo ya kuleta heshima, kwa sababu kwenye mbio zile za ubingwa naona kama tunaelekea kufeli, mpinzani wetu anakuja kasi sana. So endapo tutashinda hiyo mechi ya Jumapili italeta heshima kwetu sisi na itatumotivate mechi ya Wydad Casablanca ambayo itakuja next week tarehe 21 klabu bingwa. Kwa hiyo inatusaidia hiyo mechi kutuweka kwenye confidence nzuri na kufika katika sehemu nzuri, fitness ya wachezaji. So hata kocha nashauri aweke serious kwenye hiyo mechi, japokuwa ubingwa kwenye mbio za ubingwa tushajitoa, yani kama tumeshashindwa, umeona. Kwa hiyo nashauri tu kikosi kipange vizuri, wachezaji wajitume, wawe na ile hali morality ya kufanya vizuri ili mashabiki wasinyong'onyeshe, maana Yanga raundi iliyopita tumetoka nao sare, raundi iliyopita nyingine wakatufunga. Kwa hiyo sisi kama washabiki tunanyong'onyea sana na inatuuma sana. Kwa hiyo tunaomba washabiki zetu, wachezaji wajitahidi, wajitume, watupe sisi moyo, tuwe na morali, hata mechi inakuja klabu bingwa tufanye vizuri.
Kama mshabiki wa Yanga mimi najiamini kutokana na kikosi changu sasa hivi kimekaa kimesimama imara yani. Yaani sio kama kikosi cha mwaka juzi uliopita, lakini mwaka huu niko na uhakika kwamba mimi niko vizuri. Simba haiwezi kunisumbua mimi.
Lazima Yanga afungwe. Mechi iliyopita tumetoa sare, lakini mechi hii Yanga lazima afungwe. Yaani lazima afungwe. Kwanza tunajiamini, sisi tunacheza klabu bingwa bwana. Yeye anacheza shirikisho. Shirikisho ni watu waliofeli. Sawa bwana. Simba anacheza klabu bingwa, imeingia robo, lazima tumfunge tu. Hatoboi hata kwa dawa. Lazima tumfunge Yanga.
Msimu uliopita mlitoka draw na mechi mliocheza
Msimu uliopita tutoka draw na msimu wa tulioanza tumetoa draw, lakini tipu hii lazima tumfunge.
kitu gani kinakuaminisha kwamba utashinda?
Kwanza na wachezaji wako imara sana. Kwanza hapa kuna Baleke, yani Baleke hawawachi.
Yaani hawaachi hata kwa dawa. Huyo Mayele kwa Beleke kwanza anatulia, anakaa. Yaani lazima tumfunge Yanga. Mimi na imani. Mimi nawaambia washabiki wa Simba wahudhurie kwa wingi kuja uwanja wa Taifa kuisapoti Simba. Yanga tipu lazima akae.
Mimi kaja kwa ni yeye ni bingwa, klabu bingwa, lakini mimi nahakikisha kwamba yeye kwa hapa nyumbani mimi hanisumbui Simba mimi. Kwa nyumbani hapa hanisumbui Simba. Na uhakika yani.
Kweli najua Yanga yuko vizuri, sawa bwana. Lakini na imani kabisa tipu hii hawatoboi. Yaani Baleke japokuwa kwamba ni kweli ana ugeni na dabi ya Simba na Yanga, lakini na 90% kwamba ana uwezo kuwafunga Yanga.
Si mpira tunaujua, alafu pasi tunazijua, magoli yenyewe tunajua. Yaani mwaka huu haupiti bila goli kulitia ndani. Shanielewa? Kuna Sako, kuna Johnny, shanielewa ndugu yangu? Yaani huu mwaka haupiti huu. Huu mwaka haupiti. Yanga wajipange vizuri, yaani wajipange haswa, wakienda kwa mganga tayari sisi tushaenda. Yaani sisi ndio wa kwanza kwenda. Wakifanya hivyo watajua wenyewe, lakini si Simba lazima tufunge. Mo tayari kasha saini kila kitu, si lazima tufunge. Na Mo mwenyewe tunamwamini sana tu. Kwa sababu gani? Mazoezi anayowapa watu wetu yanajulikana. Lazima Simba afunge kivyovyote, lazima Simba afunge kivyovyote. Tayari mzigo tushachukua na mzigo upo, lazima. Yaani hiyo ni lazima, tutatumia nguvu ile tupate kivyovyote vile, lazima tupate goli letu moja tu.
Wana Simba sisi hatuna mbambamba sana ya kuongea, si kwetu ni vitendo tu ambavyo vinavyokuja mbele yetu. Ingawa tunaambiwa wabovu sawa, tunaambiwa hatueleweki sawa, hatuna kocha sawa, hatujawahi kufungwa mfululizo na Yanga hata mwaka mmoja, hatujawahi kufungwa mfululizo. Dabi zote hawajawahi kutufunga mfululizo. Wakitufunga moja, ya pili tunalipizia sisi. Wakitufunga ya pili, ya tatu tunayo sisi. Hakuna hata mmoja akatufunga mfululizo nje ndani, hamna dabi hiyo. Kwa hiyo kama hii tumetoka draw, hii tunatafuta sare.
Yanga inaendelea. Kwa majina naitwa Haji Samri na Mkulia na nyumbani Njengwa. Wananitazama katika siku ya leo. Leo juma ngapi?
Jumatano.
Leo Jumatano. Hapa nipo Kariakoo, niko feri. Mnanitazama wapi wapi wapi? Niko feri. Nasema hivi, Yanga mwaka huu lazima tushinde, lazima tushinde. Hakuna mpinzani wa kutuzingua Yanga. Usiku mwema wanaonitazama jamani, kwaherini.
Dada, mimi kama shabiki wa Simba, dabi ya Kariakoo huwaga sipi 100% kwa sababu kwanza kama mimi mwana Simba siwezi kuipa 100% kwamba mimi nitaenda kushinda. Hata huyo Yanga anayekwambia kwamba mimi nitaenda kushinda anaongea, dabi ya Kariakoo haiko hivyo, kwa sababu unaweza kujiona timu yako ni mzuri, mchezaji mmoja mmoja, lakini mwisho wa siku ile mechi inaamuliwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi kama mimi shabiki wa Simba, mimi nasema dakika 90 atakaye win game basi atapata ushindi, lakini siwezi kusema asilimia kwamba mimi nitaenda kushinda.
Sio kwa Mayele, tuna wachezaji wengi tu pale tunao wa kuweza kumng'oa Simba. Unanifahamu? Simba anakufa 2-0 mapema tu kabla hata kipindi cha pili.
Una hakika gani wa kwamba mtakufa 2-2? Watakufa 2-2.
Uhakika nao, sababu Nabi kazi anaifanya ni mzuri, tunaiona kazi ya Nabi. Kwa hiyo na imani na uhakika Simba anakufa mapema, ni mapema mno.
Dabi iliyopita mmetoka draw.
Ndio.
Kwa nini hii mnakuwa uhakika kwamba watakufa mapema? Dabi huwa haitabiriki.
Dabi kweli huwa haitabiriki, lakini na imani nayo na uhakika nayo, sababu nimeona mfumo wetu wa mchezo tuliocheza msimu huu wa ligi hii, nimeuhakika na uhakika nayo kwa Simba tunamuua mapema bila wasiwasi aina yote.
Una hakika na
Yanga wamezaliwa, asilia Yanga wamezaliwa kwamba wao mwisho wao ni kumfunga Simba na kuchukua kombe la ligi. Simba sisi tuko tofauti na mawazo ya ndugu zetu hao. Sisi plan zetu ziko tofauti na wao, kwa sababu sisi Simba ni timu ya Super Cup. Sasa hivi tunatarget vitu vingine. Huku tunacheza kwa sababu ndio kuna hii ligi ndio inatupeleka kule, lakini kwa hatua hii ya ligi sasa hivi huwaga sisi hatuangalii, tutupi sana macho, tunaangalia kule ukubwani Super Cup. Kwa hiyo wao Super Cup yao wanaisubiria ni kumfunga Simba.
Simba sasa hivi mwenyewe ni shahidi dadangu, mchezaji mmoja Baleke mwenyewe ana magoli 5, mechi mbili anatia 5. Sasa wao wanapokuambia wana Mayele Mayele Mayele, sisi hatuna miemko hiyo. Tutasubiria siku dakika 90 atakaye win game, akishinda. Sisi hatuchezi na pressure. Kwanza Simba hatuendi na pressure, wao wanaenda na pressure kwa sababu wao kwanza ni waoga mpaka sasa hivi hawajui, wakifungwa na Simba wanaona ile timu yao itabomoka. Sisi hatuna mawazo hayo mpaka sasa hivi. Simba sasa hivi inaandaliwa kimataifa. Inaandaliwa kimataifa, tunaangalia game ya klabu bingwa, tunacheza na Raja Al Hilali Wydad Casablanca.
Idadi wa idadi,
Tukitoka hapo tunaangalia mwezi wa 8 Super Cup. Ndio project yetu ilipo. Sisi kwenye ligi hatuna mpango napo. Tukiwin game tukiwashinda sawa, wakitufunga haina noma kama kawaida.
ila yote hayo maneno ya mkosaji na yote anayogopa Yanga, umeona? Yaani kikubwa kwamba wanatamani wasogeze ile tarehe 16 wasogeze, ila wanashindwa, umeelewa? Yaani kiufupi kwamba tarehe 16 Yanga anashinda goli 2-1. Hiyo yani hiyo imeisha hiyo, umeona?
Imeisha, imeisha, hatuna maneno mengi,
Na beki wao Onyango wanajua
Una hakika gani kwamba mtashinda 2-1?
hatuna mbambamba.
sisi kikosi wenyewe tunakiona kikosi, yaani kikosi cha gharama kile.
Hivi unaweza kunitajia kikosi chako?
Kwa mfano kama Azizi Ki, Azizi Ki ni mtu ambao wa kupiga faulu zilizokufa.
Kama mlivyoona mashabiki wa Simba na Yanga wakijitamba katika mechi hiyo ya Jumapili, kila moja anaongelea ushindi wake. Jumapili ndio itakayoamua matokeo kwamba nani atashinda na nani atashindwa. Mimi ninayeripoti kutoka mtaani ni mimi Esther Mnyika wa Boss TV.